Jambo jingine ambalo ningependa kuliongelea ni watumiaji wakubwa wa maji. Tuna majeshi yetu, taasisi, mashule makubwa na wengineo. Hawa dawa yao wekeni mfumo wa prepaid basi, ili kumaliza tu mgogoro na hawa watu, taasisi zote wekeni mfumo wa prepaid kama ambao tumeona magati yaliyoko Kakola na kwingineko, mmeweka mfumo, na hata majaribio mnaweza mkayafanya kwenye maeneo haya ya jeshi mkaweka, ili kuepuka mgogoro na hizi taasisi zetu. Wakitumia vibaya hawezi kukata bomba, kwa maana yake watafuata nini? Utaratibu huu. Kwa hiyo wanalipa kulingana na nani, na naamini pesa za matumizi wanazipata, sema tu kuna shida. Na hata kwenye taasisi zetu za umma niliona kwenye hospitali zetu kuna kipindi mlikata maji pale kituo cha afya maili 5 Ipuli na sehemu nyingine, kwa sababu deni lilifikia kuwa kubwa. Hasa hawa watu dawa yao ni moja tu, hela zinapatikana, bajeti zipo za manispaa kwa ajili ya maji, lakini wajanja wachache badala ya kupeleka kwenye shughuli ulengwa wanapeleka kwenye matumizi mengineyo. Kwa hiyo unakuta kwamba maji yakikatwa wanaumia ni wale wanaopata huduma. Taasisi kama hizi, zahanati zetu hizi, wapi kawekeni hivyo vifaa ili sasa wawe na maji ya kulipia. Akilipa pesa prepaid ndo anapata nini? Anapata maji. Kama tunavyofanya tu kwenye simu, kama hujanunua kifurushi maana yake simu ufanye nini? Hutumii. Badala ya kutumia kwanza, tungekuwa tunapewa kina mimi, utumie kwanza halafu ndo unaruhusiwa kulipia baadaye. Wengi wangekuwa wanaingia mitini, lakini wachache ndo wanaruhusiwa hivyo kwa sababu ya uaminifu wao, wamejicommit na mambo mengi, lakini wengi tunatumia mfumo wa nini? Wa prepaid. Kwa hiyo niwaombe sana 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 ndugu zangu wa TUWASA, hebu wekeni huu mfumo, maana kama majaribio mmeshafanya vya kutosha. Wekezeni nguvu kubwa kwenye kudhibiti kwa kutumia mfumo wa prepaid. Taasisi hizo na sehemu nyingine hizo, maji yatatoka kwa utaratibu huo. Lakini mwisho, tumeona miradi mbalimbali ambayo tumeitembelea. Tumetembelea Kakola, tulienda Kakola mwezi wa 10, hali ya maji ilikuwa ni tete, lakini leo tumeenda tumekuta kutoka kuna DP 3 4 zitakazotoa maji pale. Ile tunapongeza kasi ambayo umeahidi, wiki ijayo baada ya wiki moja maji yatakuwepo. Sisi tutakwenda tarehe 15 mwezi wa 4 kujiridhisha kama maji yanatoka eneo la Kakola. Na niwaombe, kwa sababu tunafanya kazi za watu, msiwe mnafungulia maji kinyemela. Kwa mfano Kakola pale eneo lile DP zile, mmefanya jambo kubwa, mmepeleka maji. Siku tu msikoni kitu maji tu chai yanatoka tu kienyeji. Nendeni jamii ya pale waiteni. Na nyinyi kuna mtu wa watu wenu ambao wapo kwenye sekta husika, mkamobilize watu pale. Kama ni mkutano wa kijiji, iteni wapi? Mkutano wa nini? Wa kijiji. Waelezeni, wakabidhini mradi. Sasa jamani, hapa kulikuwa kuna shida nini? Ya maji. Sisi TUWASA tumeleta nini? Maji. Tunawakabidhi mradi huu, lindeni miundombinu hii isije ikafanya nini? Ikaharibika. Sisi tumemaliza, na ile itasaidia kutangaza kazi mnazozifanya kwamba kumbe hapa hakukuwa na maji, lakini busara na juhudi za wenzetu wa TUWASA wamehakikisha leo tunapata nini? Maji. Maono na utekelezaji wa ilani ya Mama Samia ya serikali ya awamu ya 6, umeona kuna haja na sisi kupata nini? Maji. Niwaombe mkurugenzi, tuna wenzetu wa serikali, wenye viti wa mitaa, watumieni sana hawa watu, na hawa watu wanaweza kuwa na msaada wa kudhibiti tatizo la wizi, maana hawa wako huko kwenye maeneo, hawa wanaoiba wanaiba kwenye mitaa na wanajulikana. Kwa hiyo mkifanya utaratibu wa kukutana nao hawa, na ni washauri tu, mkiweza siku moja moja, mkiwa na kabajeti kazuri, mnawaita hata siku moja, bwana, tunataka tuongee na nyinyi wenye viti wa serikali za nini za mitaa, 1 2 3, mnamaliza kama kanauli kenu haka hapa, wanaondoka na morali, na haya kwenu mnapitisha mle. Kwa hiyo hao wenye viti wa serikali za mitaa tukiwatumia vizuri, watakuwa ni chachu kubwa ya kuzuia upotevu wa hivi vifaa vya miundombinu ya maji. Hizi wanaoiba mabomba ya chuma kwenda kuuza vyuma chakavu na mengineyo, wenye viti wanawajua wanaohusika na hayo. Hata wanunuzi wa hivi vifaa wanajulikana na wenye viti wanawajua. Kwa nyinyi mwaengage wenye viti na watendaji wetu wa mitaa, mkiwaengage na kuwashirikisha na kuwaeleza hili tatizo linaweza likawa lina mwarobaini. Sawa, najua mnatumia vyombo vya ulinzi na usalama, polisi na wengineo, lakini polisi inawezekana asipate taarifa kuliko mwenyekiti wa nini.
Wa mtaa, kwa sababu mwenyekiti anaishi na anajua kwa binti Nasoro pale kuna kijana ni mwizi mwizi, juzi kapita na chuma kashikilia bomba, wanaonana wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo mimi niwaombe watumieni hawa katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, niwashukuruni sana. Lakini hapa kwa kweli mmetumaliza nguvu, kwa sababu tumekuja tunaangalia miradi tunaona inaenda vizuri. Pale bwawa tumeona linaenda vizuri, tumeenda kule tumekuta mtandao unafanya nini, unaunganishwa. Kule ambako tulipita tukakuta kuna mapungufu, leo tumekuta mmefanya nini, mmeyakava kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo niwapongeze na endeleeni na spirit hii. Hata mkurugenzi akirudi mfikisheni salamu zetu. Tunatambua mchango wa yeye na timu yake nzima, mnafanya kazi kama timu na mambo yanakwenda vizuri.
Mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wote, tunachukua hiyo dhamana ya kuona kwamba kumbe bado tuna kazi kubwa sana ya kusimamia hayo mafanikio mliyoyaona kama kamati, lakini na kuboresha pale ambapo mmetushauri kuboresha. Ni kweli kabisa tuna changamoto kubwa na kazi zetu zinaimarika na zinafanyika kwa ufanisi pale ambapo tuna fedha. Na katika sehemu ile ambayo mmeona kuna mapungufu makubwa ni kwenye eneo la pesa. Ni kweli kazi inahitajika kwenda kwa kasi, hata kwenye maeneo mengine pia kuendelea kusogeza miundombinu ili kama kuna uwezekano kila mmoja aweze kuwa na maji kwenye kaya yake kwa kadri ambavyo atajaliwa kupata kipato cha kuweza kuvuta maji. Lakini vyote hivyo pia vinahitaji fedha. Tutaongeza jitihada, na kama tulivyosema tunafifishwa sana na zile taasisi kubwa. Tutalisimamia hili la mita za malipo, lakini kama itawezekana pia mkapata jitihada. Bahati nzuri mfumo wa utawala katika nchi yetu tunaufahamu. Tunaweza kuona kwamba sisi tuko serikali, lakini mwenyewe mko kwenye chama. Na mwisho wa siku serikali inaongozwa na chama, inashauriwa na chama. Angalieni katika platform zenu kwa kadiri mnavyoweza, hata ikiwezekana muibie kidogo mama. Mama pamoja na serikali yako kufanya vizuri, lakini kuna eneo katika manispaa ya Tabora kwenye ulipaji wa bili za serikali kidogo kuna kachangamoto.
Sahihi kabisa.
Tunaamini kabisa kwamba mama akilichukua kwenye mkoba wake kwa kadri atakavyoona ataelekeza, hili linaweza kufanyiwa kazi, na ndiye amiri jeshi mkuu.
Na ndo amiri jeshi mkuu, kwa hiyo hatawaelekeza watalipa.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba likielekezwa hata punje ya mtama haitaweza kufika chini na madeni yale yakawa yamelipwa. Kwa hiyo mimi nifikiri au nipongeze, nishukuru kwa ujio wenu kwa mara nyingine, niwaalike tena, msichoke kuja kutushauri.
Tunapotekeleza hii miradi inakuwa ni miradi ambayo haina fidia. Kwa hiyo tunashirikisha serikali za mitaa, maeneo yanayokuwepo ama vijiji, ambapo tunazungumza na wananchi pia wa maeneo yale kwamba tunaleta mradi, tumepewa fedha na serikali, lakini hakuna fungu ambalo litatumika kwa ajili ya fidia. Kwa hiyo ni mazungumzo ambayo tunafanya na wananchi ili tukubaliane kupitisha mradi. Na kwa wale ambao pia wanakuwa wanakataa, tunaendelea kuwashawishi kupitia serikali zao za vijiji na mitaa ili wakubali, kwa sababu yale mabomba yanapopita hayana athari kwao, yanapita yale mabomba kwenye mashamba, lakini baadaye wana uwezo wa kuendelea na kilimo chao kama kawaida. Kwa fursa ambayo tumeitoa kwa wateja waliokatiwa maji, tunaweza kuwarudishia maji pasipo kulipa faini ya shilingi 15,000. Utaratibu huu tumeusogeza mbele mpaka tarehe 31 ya mwezi Machi. Kwa hiyo bado ana muda kidogo, lakini ikifika mwezi Machi 31 utakuwa umekwisha utaratibu huo. Na wateja hawa ambao tunawazungumzia ni wale waliokatiwa maji kuanzia mwezi Januari mwaka huu kurudi nyuma. Wale wateja wote wenye madeni chini ya shilingi 100,000 watatakiwa kulipa hiyo fedha, alafu tutawarudishia maji bila faini. Lakini kuna wateja ambao wana madeni ya zaidi ya shilingi 100,000 watatakiwa kulipa nusu ya deni, alafu tunawarejeshia maji bila faini, na nusu nyingine watailipa kwa muda wa miezi mitatu kidogo kidogo, wakiwa wanapata huduma ya maji safi majumbani mwao.